Bunge na ni fursa kwenu kujifunza kuhusu uongozi. Ninachoweza kusema wakati nafungua ni ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiri akifoka foka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema we. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa, ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge, ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama, hii achana nayo. Nani ajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa, wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika, oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Kinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Kinda mwanamke ni spika.